Uliniambia kwamba tunaenda kucheza hii mechi tutatumia silaha zao, na kweli mechi imemalizika. Miongoni mwa mabao ambayo limefungwa kwa upande wetu, amefunga Wilson Nangu ambaye alicheza JKT Tanzania season iliyomalizika.
Tulikiona kipaji cha Wilson Nangu na tuliona ubora wake Wilson Nangu, ndio maana tukaweka fedha nyingi sana kumsajili Wilson Nangu, yeye pamoja na Yakubu Suleiman. Tuliamini ya kwamba wangekuja kuisaidia Simba Sports pakubwa sana, na bila shaka mechi ya tatu tu hii ya ligi kuu ya NBC, kila mmoja ameona kwa nini Simba tuling'ang'ana kweli kweli kumpata Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman, na tuliamini na ndio maana hata wenyewe JKT haikuwa rahisi kuachia vijana hawa kuondoka, kwa sababu ndio ilikuwa mhimili wao. Na katika mechi ya leo tulijua ama nilijua ya kwamba tungewaangamiza JKT kupitia silaha ambazo wametuuzia. Sisi kwetu Nangu ni silaha. Ukitupa Nangu maana yake umetupa silaha. Tukikutana na wewe maana yake tunakuangamiza kupitia silaha ambayo umetupatia. Na Nangu ataendelea kuangamiza watu wengi zaidi. Nilichokipenda kwa Nangu ni namna ambavyo amebadilika. Sio tu yule ambaye anacheza mpira kwa kutumia nguvu kubwa. Hivi sasa anatumia nguvu, anatumia akili, lakini amebadilika pakubwa. Ukiangalia namna ambavyo tunacheza timu yetu, kuna wakati anavunjikia pembeni, anakaa upande mmoja na Anthony Mligo. Mligo anasogea mbele, anakuwa 11, yeye anakuwa namba 3. Wanasogea mbele zaidi tena kwa ajili ya kushambulia. Mligo anavunjika. Kwa hiyo unaona kabisa ameshabadilika sasa. Anacheza mpira wa kiufundi, anacheza mpira wa kitaalamu, na ndio maana haishangazi kuona anaisaidia Simba. Anafunga goli lake la pili tangu ajiunge na Simba, moja kafunga kwenye ligi mabingwa Afrika na leo anafunga kwenye ligi kuu ya NBC. Lile sio goli, lile la Nangu ni tone la maji kwa mtu mwenye kiu kikali katikati ya jangwa la Sahara. Ameshakata tamaa, pumzi imeanza kumwishia, alafu anakuja mtu anakupa tone la maji, unapata uhai mpya, unaendelea na safari yako. Ndiyo goli la Wilson Nangu. Katikati ambapo Simba tayari ameshatanguliwa bao 1-0, mambo yameanza kuwa magumu, washabiki wameshaanza kukata tamaa, ngoma imeshaonekana kama inataka kutupalia. Wilson Nangu anakuja anatuokoa, anafunga goli la kwanza ambalo linarejesha imani, linarejesha matumaini, linarejesha morali kwa mashabiki wetu na kwa wachezaji kwa ujumla. Tunafanikiwa kurejea mchezoni na kupata goli la ushindi. Mnyama anaondoka kimasomaso katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Tuweke maswali mawili kwa pamoja semaji. Timu nyingi zinapokuja hapa zinapata wakati mgumu kupata pointi tatu, lakini hata sisi na kwa hivyo, lakini mwishoni tunapata pointi tatu. Hatimaye hii leo tumepata pointi tatu, lakini pia unaweza kutueleza namna mchezo ulivyokuwa. Lakini pia pengine mashabiki huko mtaani wanaweza kuwa wanasema msimu huu mfungaji bora wa Simba atakuwa central defender. Hamza amefunga kwenye Simba Day, Rushine ana mabao mawili, Chamou amefunga, Wilson Nangu naye amefunga mabao mawili katika michuano miwili tofauti.
Ya namna ambavyo timu inatengenezwa inampa nafasi, sababu tukishambulia kama ni kona ama ni faulo, mabeki wakati wanapanda, anabaki chini watu wachache. Kwa hiyo wanapokuwa katika eneo lile ni rahisi kupata bao, na ni mambo ambayo yanafundishwa katika uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena. Ndio kwa sababu ingekuwa kafunga moja ungesema hiyo bahatisha nduluti, lakini kafunga Hamza, kafunga Rushine mara mbili, kafunga Nangu mara mbili, amefunga Chamou mara moja. Hii haiwezi kuwa bahati mbaya. Huu ni mpango ambao unatengenezwa katika uwanja wa mazoezi na of course unatulipa. Tumetengeneza mabao mengi zaidi. Rushine ana mabao mengi zaidi kuliko washambuliaji wengi wa ligi kuu ya Tanzania. Wilson Nangu ana mabao mengi zaidi kuliko baadhi ya washambuliaji wa timu nyingine za ligi kuu ya Tanzania. Hata mwanetu Inspector Karaboue Chamou ana goli ambalo washambuliaji wengine hawajafunga katika ligi ya Tanzania. Sasa haya sio mambo ambayo yanatokea bahati mbaya. Mpira sio uyoga kwamba utajiotea tu porini. Hii kitu inapandwa, hii kitu inatengenezwa.
Na kazi inafanyika na matokeo unayaona. Watu kupata matokeo magumu hapa katika uwanja wa Meja Isamuhyo ni kutokana na ubora wa mpinzani JKT Tanzania. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mwalimu Ahmad Ali namna ambavyo ameitengeneza timu yake, amefanya kuwa bora sana. Unajua zamani timu hizi zenye muktadha wa kijeshi zilikuwa zinasifika zaidi kwa kutumia nguvu, lakini tangu kuja kwa Ahmad Ali ndani ya JKT Tanzania, nguvu wanatumia, lakini na maarifa ya kiufundi wanatumia makubwa zaidi. JKT hivi sasa wanaweka mali chini, wanaanza kwa golikipa, wanakusachi taratibu mpaka wanafika nyumbani kwako. Hakuna kubutua, hakuna pressure. Hata ukiwa press bado wanaweka mali chini, wanaondoka mdogo mdogo. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na benchi la ufundi la JKT, ndio maana naona wanaweza kuwa na namna hiyo. Lakini hata wangekuwa bora vipi JKT, wasingeweza kuchukua hata alama moja mbele ya Simba Sports Club, Simba isiyoshindika. Kitu pekee ambacho wanapaswa kujivunia na wasikae kinyonge, washangilie kweli kweli, ni kufanikiwa kupata walau bao moja mbele ya mnyama. Wamefanya kazi kubwa kweli kweli, lakini kuchukua alama tatu kwa Simba ama kuchukua alama moja kwa Simba ni jambo ambalo lisingewezekana hata kidogo. Ilikuwa lazima tuwanyowe kutokana na ubora tuliokuwa nao, hasa kipindi cha pili baada ya mwalimu kuamua ku apply Champions League kwenye ligi kuu ya NBC.
Sawa semaji, tumalizie. Jonathan Sowah, mechi mbili, mabao mawili.
Mimi katika watu ambao nina imani nao sana ni Sowah.
Mchezaji anayeongoza kuwa na tabia njema na nzuri.
Yule kama baba paroko, nakwambia heshima imenyooka namna hii. Katika watu ambao nina imani nao sana ni Jonathan Sowah, na imani yangu ni kutokana na ubora aliyokuwa nao. Tumeona namna ambavyo ameingia, kitu ambacho amekifanya, alibadilisha kabisa aina ya mchezo. Ukichanganya na wale wote ambao waliingia second half, timu ikawa imebadilika 100%. Jonathan Sowah nilishamuelezea huko nyuma, kama Sowah ameweza kufunga mabao 13 kwenye mechi 15,
Mechi 13.
Wherever. Yani kufunga mabao 13 kwa nusu msimu kwenye timu aina ya Singida, huyu Simba anaweza kufunga mabao hata 50. It's a matter of time too. Sasa ni mshambuliaji ambaye ana kila kitu. Anajua kufunga, yani yeye mwenyewe kufunga anajua, kutengeneza nafasi ya kufunga anajua, ana uwezo wa kumlisha mtu, ana uwezo wa kufanya kila kitu akiwa kwenye lile eneo la mpinzani. Leo hii alikuwa anaondoka na goli lake, anaondoka na asisti vile vile. Alimpa pasi ya upendo sana kibisa wala Elie Mpanzu Volcano. Na Mpanzu akachagua engo vizuri kweli kweli. Bahati mbaya ikatoka. Hiyo ni kazi ambayo ameifanya nani? Ameifanya Jonathan Sowah. Jonathan Sowah kadri anavyopata muda, kadri anavyocheza, anazidi kuwa imara na kuwa bora zaidi. Na mimi, mark my word Toby, shika maneno yangu, top scorer yuko Simba msimu huu na si mwingine ni Simba mweusi Jonathan Sowah.
Shike maneno yako. Tumalizie semaji. Hatimaye mengi yamezungumzwa, mechi za usiku, mashabiki wa CJ sio nini, lakini tupo ugenini na wingi wa mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wamevaa jezi za mnyama wamejitokeza kutusupport.
Hawa wamefanya unyama sana. Unajua mashabiki wa Simba bana wanaweza kukusurprise sana. Leo wame ni surprise ama wametu surprise. Wamekuja kwa wingi katika uwanja huu wa Meja Isamuhyo. Mbweni ni mbali, ila sio mbali sana, ila logistics za safari za usafiri ni changamoto, hasa kwa watu ambao wanatumia usafiri wa umma. Kwa hapa ambapo uwanja ulipo, magari kwa maana madaladala hayafiki, wala kituo cha bodaboda hapa hakuna wala cha bajaji hakuna. Maana yake inabidi ushukie Magengeni kama umepanda daladala, utafute usafiri mwingine kuja mpaka huko 2000 kama sikosei.
Au ufike kona ya Kunduchi kule.
Au mechi ikiisha, kwa kuwa maeneo haya hakuna bodaboda wala daladala wa nini, mnapata tabu namna ya kuondoka. Kwa hiyo Ina wakatisha wengi wengi tamaa. Lakini kwa sababu ni Simba yao, hawana sababu nyingine, hawana option inawalazimu kuifuata Simba yao. Sasa.